Ni vipya.
Tuelekee kaunti namba 21 ambapo kufuatia agizo la rais kuhusu wanafunzi wa gredi ya 10 kuruhusiwa shuleni hata bila karo na sare rasmi, maafisa wa utawala katika kaunti ya Murang'a wamesema watatembelea nyumba hadi nyumba kuwatafuta wanafunzi ambao bado hawajaripoti shuleni. Hatua hiyo inalenga kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaopaswa kujiunga na sekondari ya juu wamefika shuleni na kupata elimu.
Joining hand with the member of public, the church leaders and the members of Nyumba Kumi to see to it that all the students or the peoples, we have 100% transition. My request to the parents is to join hard with the teachers and the government of the day so that we can enhance the education.
As you give the intelligence report, pia muandike hiyo. Huyu tumemwambia apeleke mtoto, lakini shida yake ilikuwa hii na hii na hii, kwa sababu watu wanajua elimu ni kitu ya maana, lakini kama uko na 500 ambayo imeenda kibarua na hakuna unga, utalipa karo ama utakula?
And we agreed the children maybe who don't have school fees, some of them who don't have even uniform, to allow them to join with JSS uniform so that we can be able to support them as they continue learning without losing time for learning. Secondly, we have worked with our day school teachers also. We have a program from next term. Will be able to be, a child will be able to be paying 1,000 per term. And that's a program we have agreed together with my principals. We have discussed, we have worked on modalities to implement it, but we found we cannot be able to implement it at the first term, but we'll be able to implement it from second term.